Binafsi yangu mimi imenisikitisha. Nasema imenisikitisha kwa nini? Kwa sababu Yanga kwa mimi ninavyowachukulia, nilikuwa naichukulia kama timu kubwa, klabu kubwa Tanzania, ila wametusikitisha sana kwa sababu tabia walioifanya sio mara moja kugomea na nili kuja huku mkoani. Kwa mfano msimu uliopita kuna timu iliomba kutumia uwanja wetu hapa kwa sababu sisi tulikuwa hatuna timu inayoshiriki na nili. Ila cha ajabu kafanya na nili zake akakataa tena hivyo hivyo.
Timu gani hiyo?
Ilikuwa KMC kama sijasahau. Yanga akakataa. Cha ajabu hivi karibuni uwanja wetu kweli ulikuwa una matatizo ukafungiwa, umefunguliwa. Sitakiwa aje kwa sababu paka watu kuja kukifungua kile kitu inamaanisha kipo tayari kwa nini? Kwa kutumika. Cha ajabu sasa tunasikia na wamefungua kabla ya siku, nadhani wamefungua juzi. Ndio imekuja kuna nili kuleta majibu ya kwamba upo tayari, yani mnake wamerasimisha uwanja ufanye kazi. Sasa wao kama kina nani kuna nili kugomea kuja huku? Alafu kwa nini waipeleke game ya Tabora United waipeleke Dodoma? Kwa sababu sisi kule sisi ni wana Tabora. Haya kule wewe unaenda wewe wa Tabora unachezea Dodoma. Au ukianza kuulizwa huku ndo kwenu. Support ya mashabiki kwanza wameikosa, cha kwanza. Ukianza kuzungumzia sio support tu, hata mapato. Mapato kweli yatapatikana ila ni machache. Ule uwanja wa Jamhuri haupo sawa na huu uwanja wa nani? Wa Mwinyi. Sasa mimi naishangaa TFF. Je, Yanga ndo yupo juu ya TFF au nanili TFF ndo yupo juu zaidi ya Yanga?
Kwa maana yake wewe wa kumlaumu ni yupi hasa hapa aliyeweza pengine kusababisha mchezo usichezwe hapa Tabora?
TFF.
Kwa nini?
Kwa nini? Sasa hapo kuna kwa nini tena? Na yes ndio yupo juu, yes ndio atusimamia sisi sote. Sasa kwa nini mtu ajipangie au agome kuja sehemu? Kwa sababu hii sio mara ya kwanza, narudia tena, hii ni mara ya pili. KMC aliomba kuja kuchezea huu uwanja msimu uliopita na wakagoma, wakafanya hivyo hivyo kama walivyofanya hivyo. Sasa je, itokee na sisi, kwa sababu sisi tutarudiana, tutawafata, itokee sasa na wahuku waje wagome, kutakuwa kuna picha gani hapo? Sisi tunaomba waje hapa watupe majibu, yani watoke walipo huko, awe TFF nao Yanga pia wakae waliweke hii swala hadharani.
Unahisi kwenu kama mashabiki mmekosa haki yenu ya msingi kuikosa Yanga kuitazama katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi?
Ndio nikiwa nazungumza kama shabiki binafsi yangu mimi tu, sio mimi tu, tumekosa, mkoa wetu umekosa haki zake za msingi kupata burudani kutoka kwa timu yake pendwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mapato kwanza. Mimi ninachozungumzia kwanza mapato. Ndio maana nikakwambia ukubwa wa ule uwanja wa Jamhuri na ukubwa wa uwanja wa Mwinyi. Kwa sababu kule watu hata kama wakiingia watakuwa ni wachache, kweli wataonekana kama wamejaa. Tofauti na uwanja wetu wa Mwinyi ukijaa. Nadhani umeshanielewa hapo. Binafsi yangu mimi imenisikitisha na naomba huko popote walipo watakaposikia hiki kitu tunacholalamikia watoke hadharani waje watuambie tatizo ni nini.
Na unafikiri mchezo huu kuhamishiwa uwanja wa Jamhuri kutoka Ali Hassan Mwinyi ambapo kama nyie wadau na wapenzi wa soka hapa mkoani Tabora mlitarajia, unafikiri kuna kitu chochote maybe ugumu wa Tabora United itapata ugumu wowote kupata matokeo pengine kutokana na kubadilishiwa uwanja?
Hilo uhakika, kwa sababu yeye kule naye anasomeka kama mgeni. Alafu isitoshe Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo pale watakao kuwa wanaonekana mashabiki watakuwa wanaonekana mashabiki wa Yanga. Kwa hapo kuna ugumu lazima utakuwepo. Sio ugumu tu, ugumu mkubwa, mzito.
Kwa hiyo unashaka kwamba Tabora United anaweza akapoteza mchezo wa kesho kutokana na sababu kama hiyo?
Ndio, hicho kitu na uhakika kwa sababu Yanga ni timu kubwa, timu kongwe. Ukizungumzia Yanga kwa hapa Tanzania kwa mashabiki anao wengi tofauti na Tabora United. Kwa hiyo sisi hapa ndio maana tulikuwa tunalilia timu yetu ibakie nyumbani tuisapoti sisi wenyewe.
Unahisi ni kitu gani kimepelekea kubadilishwa kupelekwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma baada ya Tabora?
Hizo figisu tu. Wanatuletea siasa wana Yanga. Ndio maana sisi tunaomba, tunawataka wao na TFF watoke huko walipo waliweke hili swala hadharani.
Na ndio matumaini yapo ya kuibuka na ushindi, japo sio makubwa sana, lakini kwa namna tunavyoifahamu timu yetu ina uwezo wa kuibuka na ushindi.
Pale katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Kigezo cha kubadilishiwa uwanja pengine kinaweza kikaathiri chochote kuelekea mchezo wa kesho?
Ndio, kinaweza kikaathiri kwa kiasi kikubwa pia huo mchezo wa kesho, kwa sababu watapoteza wingi nani, ongezeko kubwa la mashabiki kutoka Tabora, kwa sababu watu walikuwa wameshajiandaa kwa wingi kuingia katika uwanja na kuisupport timu yao ya Tabora. Walivyohamisha mchezo wanatupunguzia, yani wamepunguza mashabiki uwanjani. Mashabiki watakuwa wachache wa Tabora United. Mashabiki wengi watakaoingia katika ule mchezo wa kesho watakuwa ni wa Yanga, kwa sababu siamini kwamba japo wana Tabora pia wapo kule Dodoma, lakini watakuwa ni wachache tofauti na wakiwepo nyumbani. Kwa hiyo hata ile morali ya wachezaji itapungua kwa sababu mashabiki wengi watakuwa wanashabikia timu moja. Sio, umenielewa hapo?
Labda pengine aidha labda mechi isingehamishwa na kupelekwa katika uwanja wa Jamhuri, una imani au una uhakika pengine Tabora United ingekuwa na uhakika wa kupata matokeo katika mchezo huo?
Ndio, ingepata matokeo na uhakika huo.
Na ni kitu gani ambacho pengine kinakuaminisha kwamba aidha Tabora United ingetumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ingepata matokeo dhidi ya Yanga?
Kwa sababu nyumbani hatujawahi kupoteza, tunajiamini tukiwa nyumbani, na nyumbani ni nyumbani, unaelewa hilo. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuwa nyumbani na ugenini. Unapokuwa ugenini unakuwa kama una upweke kidogo, unakuwa kama mtoto yatima, una upweke, hauna pa kudekea. Lakini unapokuwa nyumbani unaweza ukamdekea huyu, unaweza ukamdekea huyu. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani. Unaweza ukawa uko happy sana ukiwa nyumbani, tofauti na ukiwa ugenini. Kwa hiyo wanaweza wakapata mfadhaiko pindi wapo huko ugenini, tofauti na wangekuwa nyumbani.
Siri ni nini hasa Tabora United inapocheza katika uwanja wake wa nyumbani imekuwa ni timu ambayo imekuwa ikiogopeka, pengine ndio sababu ya mchezo kuhamishwa?
Hakuna siri yoyote. Siri nimekwambia, nyumbani ni nyumbani. Jua kutofautisha kati ya nyumbani na ugenini. Wewe mwenyewe ukitoka hapa, ndugu mtangazaji, umetoka katika nyumbani kwenu ambapo mmepazoea au nyumbani kwako, ukaenda ugenini ambapo kuna sura ngeni, kuna watu ambao hujawazoea, yani kila kitu kinakuwa ni tofauti, uwanja ni mgeni. Kwa hiyo lazima utakuwa mpole kidogo, lazima mpaka ukae tena kwa muda uanze kuyazoea mazingira, tofauti na ukiwa nyumbani kwenu au kwako. Ni rahisi zaidi kuchangamka na kumchangamkia mgeni tofauti na wewe kule. Yani kule wewe ndio unakuwa mgeni, sio unakuwa mwenyeji tena kama ilivyotakiwa. Yani Tabora United ilitakiwa awe mwenyeji, lakini kule anapoenda anakuwa mgeni pia.
Naam.
Iko hivyo.
Sawa.